Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel yetu? Kama ilivyo kawaida ya channel hii bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayo trend sana mtaani bana. Leo bado tupo na tukio la Hadija bana, binti Hadija, binti mwenye historia kubwa sana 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 sana. Ni binti mwenye mambo mengi sana aliyofanya hapa mtaani. Nadhani mnafahamu matukio aliyofanya yule dada na mama yake, ikiwemo ushirikina, uchawi, mpaka inafikia hatua anakuja kugandishwa na watu mbalimbali ikiwemo hata huyu Mama Salama tulionaye hapa aliwahi kuwagandisha katika hayo matukio ya uchawi. Ni watu ambao wamekamatwa na misukule ndani ya nyumba, lakini mwisho wa siku wameokoka. Sasa tukasema hapana, tuanze na Mama Salama bana. Huyu mama ameshaingia nao migogoro mara kibao sana. Tukasema hii habari njema wao kuokoka, lazima tuanze na Mama Salama, labda na yeye kuna siku ataokoka bana. Mama, habari ya saizi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Habari ya majukumu?
Ah, inshallah.
Naona saizi taarifa ni njema tu zinazidi kuibuka kila siku, watu wanaokoka kila kukicha.
Wameokoka kweli?
Wameokoka?
Hawajaokoka bwana we. Waokoke wanaokoka kitu gani wale? Wale wanachookoka ni kitu gani? Sasa kama Mama Hadija anachojizima data ambacho anajifanya yeye kumbukumbu zake zinaingia na kutoka ni pale kumkabidhisha kanisa ambalo halina nguvu yoyote ya Mungu kwa mtoto wa mizimu. Si unaelewa? Hadija ni mtoto wa mizimu. Hakumpata kwa njia ya kawaida. Mizimu ndio imeenda kufanya yule mtoto akapatikana. Si unaelewa? Na ndio maana Hadija hata katika nguvu za kichawi alikuwa ana nguvu kubwa kuliko hata mama yake. Asa mama ameokoka. Labda nikueleweshe kitu kimoja ambacho ukijui, labda nikitrendisha. Mama ameokoka. Lakini cha kushangaza mchungaji anaenda kwake usiku.
Usiku.
Kwenye maombi wanazima taa. Wewe unaelewa kuna maombi hapo? Kabisa, anafanya maombi na mchungaji usiku na taa wanazima.
Wakati wapo wangapi nyumbani?
Hadija akishaona mchungaji kaja, eti Hadija anatoka nje anaongea na simu. Anaongea na nani wakati Juma amemwacha? Anaongea naye nani kwenye simu? Ina maana wale ni maaruku. Hawana walichookoka, ila pale kwenye hilo kanisa nahisi kuna kitu wanataka kukifanya. Labda nimwambie mchungaji tu kama hujui. Hawa hawafai kukaribishwaga mahali. Kama hajafuata vivulana vidogodogo pale kanisani yule bibi, basi ana bomu lake anataka kulilipua kanisani.
Sisi tulifurahi, sisi tumepokea taarifa kwa furaha kubwa sana, tukiamini kuwa mtaa umenyoka, mtaa unaenda kubadilika. Hivi kumbe kuna mengine yanaendelea?
Yaani huwezi ukapokea taarifa ambayo una uhakika nayo na wewe tena umeipokea kwa furaha, wewe ni mchungaji.
Unajua matukio yao walikuwa wanafanya.
Taarifa ingepokelewa vizuri, kama mnakumbuka nilishasema, taarifa ingepokelewa vizuri endapo Mama Hadija angetuonyesha alivyochoma vile vitu vyake vyote vya kichawi. Pale hata taarifa hata mimi mwenyewe ningeipokea jamani. Lakini hana alichochoma. Hana alichokifanya chochote tulichokiona, eti hivyo vitu amevichoma yeye na mchungaji wawili tu. Kanisa zima alijaona, wawili tu wamechoma. Mani ana bomu anataka kulilipua kanisani. Na haya maombi anayofanya na mchungaji wawili kuanzia saa 4 na kuendelea, kuna lao jambo.
I say kazi ipo kweli kweli. Maana alianza mama akaokoka, baadaye naona amemshawishi na binti yake kweli wameokoka, na tukashindwa kuelewa nini kinaendelea.
Sasa binti anaokoka, labda nikukatishe kitu kimoja. Binti anaokoka. Maona maombi yao sasa, wajua kama wote hawana wokovu. Mama anaomba Juma atokomee. Mtoto anaomba Juma harudi. Ina maana sio anataka kumchosha Mungu. Kesi moja inasikilizwa kwa design mbili tofauti. Wanachokitafuta ni kupata mlipuko wa kitu chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hataniwi jamani. Nilishawaambia Mungu hataniwi wala astahili kujaribiwa. Wewe ukijijua bado una mambo mengi duniani, hebu fanya mambo yako, achana na Mungu. Mungu hapendi utani. Narudia tena, Mama Hadija, Mungu hapendi utani. Huo mnaouleta, usipomzuru mwanao, kuna ambalo litawakuta. Yaani mimi katika darubini zangu ninavyoona kwa haraka haraka, hichi kitoto cha kinini cha mizimu hichi kisipopata mlipuko wa ugonjwa wowote, sijui.
I say Hadija alikiri na kuna kipindi alikiri kabisa kuwa ameachana na habari ya uchawi. Alikiri kabisa kuwa ameachana na habari ya uchawi na akasema mimi saizi labda nasaidia tu watu. Hadija ameokoka. Sasa ina maana ilikuwa ni tulikuwa tunafichwa au ilikuwa ni shida nini?
Labda usichokijua, nakukatisha kwanza. Nakukatisha usichokijua. Hadija alienda kwa mama mkwe wake Na ametoa vitisho
Vitisho tena.
Kwamba atawaweka misukule familia nzima. Wewe unaelewa? Ina maana wale tayari bado hawajaokoka jamani, eti afu baadaye anavyoulizwa anasemaje eti nitamuomba Mungu. Mungu anaweka watu misukule. Mungu gani wanaweka watu misukule? Wewe unaona kuna wokovu hapa? Hamna. Ila nimewambia wasimdhihaki Mungu. Jamani, kitakachowakuta Hadija na mama yake, Mwenyezi Mungu awasaidie. Usiwaombee wenzako mabaya, waombee mema. Mwenyezi Mungu awasaidie, maana wanakujaribu.
Lakini Mama Salama, toka wamesema wameokoka, toka wanasema wamemjua Mungu, yale matukio yao bado yapo au saizi kidogo hali imekuwa shwari mtaani?
Hali ni shwari. Lakini mimi hofu yangu bado nalia na lile kanisa. Kuna bomu wanatengeneza kwenye lile kanisa. Na ndio mimi ninachohofia hicho. Kuna kitu wanatengeneza kwenye lile kanisa wanataka kukifanya. Na anahisi lile kanisa mchungaji hajasimama vizuri. Wewe kuja kufanya maombi usiku saa 4 na mtumishi wako afu mzime taa. Ina maana Mungu wao anapenda giza. Kuna kanisa ambalo linafanya mkesha aliwashi taa. Huo si uchawi huo? Sasa lipo linaloenda kufanyika.
Sawa, Mama Salama, najua wewe ni mzoefu kidogo wa haya mambo, unayaona sana na unayajua sana. Vipi kwa hali alionayo Hadija, jinsi Hadija alivyo, chimbuko la Hadija, historia ya Hadija jinsi ilivyo, anaruhusiwa kwenda kanisani?
Kimizimu haruhusiwi. Ila kama unapata mtumishi aliyesimama kwenye dini, ana uwezo wa kutokomeza hilo.
Na anasali kabisa kama watu wengine.
Kwa kusali, wanasali. Tatizo wanaimba sana mapambio. Ina maana kanisa lao lile ni la bendi labda. Yaani ni mapambio kwa kwenda mbele. Wao ukiwakuta ni mapambio kwa kwenda mbele. Hawana wanachokijua. Ni wapo kama Mama Salama, wanajua Zaburi ya 23 ambao Watanzania wote tunaijua. Sasa Zaburi ya 23 hata mtoto mdogo ukimfundisha sana isema.
Sasa hii imekaa vipi? Na mama, kwa mfano Mama Hadija anafahamu kuwa mtoto wake chimbuko lake ni lipi, na kwa nini Mama Hadija ameamua kumshirikisha mtoto katika kudanganya kuwa ameokoka ile hali kumbe hawajaokoka, na anafahamu kuwa huyu mtoto chimbuko lake ni lipi,
Yaani ananichosha Mama Hadija jamani, namuelezea mpaka nachoka.
au ana sababu zingine?
Nakwambiaje, kwenye lile kanisa kuna kitu anatengeneza. Mchungaji na waumini wako kuweni makini. Lipo bomu linakuja. Mama Hadija haendagi mahali bila sababu jamani. Hivyo ndo alivyoumbwa. Haendi mahali bila sababu, kuweni makini.
Aisee mtazamaji, hayo ni maneno ya mama yetu Mama Salama bana. Huyu ni mama kutahadharisha, ni mama kuweka mambo sawa. Leo sasa ameongelea suala la mtu na mama yake kuokoka, lakini amepinga kabisa, amepinga, anaamini kuwa hawajaokoka, wana sababu zao. Kwa kweli ukifuatia kweli historia ya wale watu, sisi tuliamini sasa mambo yameenda kuwa shwari, kumbe kuna mengine anakuja. Endelea kufuatilia bana. Mama Salama, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa, neno moja kwao.
Neno langu tu ni kwamba hata nyinyi nawasihi, msimdhihaki Mwenyezi Mungu. Mungu azihakiwi. Umeamua kusimama na Mungu, basi kuwa simama na Mungu. Achana na mambo mengine.
Basi asante mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali. Asante.